Mwita Mwikwabe Waitara, atafuatiwa na Mheshimiwa Josephat Kandege. Mheshimiwa mtoa hoja, utakuwa unajiandaa kwa ajili ya kuhitimisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi yako. Yako mambo mengi sana ambayo yametolewa kama maoni na ushauri kwa waheshimiwa wabunge. Hayo mengine tumeyapokea. Kwa nitajaribu kupita baadhi ya maeneo ambayo naona ni muhimu niseme. Na jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwepo hoja ya namna ambavyo fedha zinakusanywa katika halmashauri zetu, na tumenunua posti mpya za kisasa 7227 ambazo pamoja na mambo mengine zinatibu pia namna ambavyo ilikuwa fedha zinapotea, zilikuwa unaweza kuitumia hata kupiga simu, sasa tena haiwezekani. Kwa hiyo hiyo posti kwa kazi yake ni kukusanya fedha, hata ikizimwa unaweza ukafuatilia fedha zilipo na ukajua zinavyoendelea. Na tumeelekeza kwamba mamlaka ya serikali za mitaa zote fedha za umma lazima zikusanywe kwa mfumo na fedha isitumike ikiwa mbichi, ingizwe kwenye mfumo na iweze kufanya kazi yake vizuri. Na haya mambo ndio kwamba yatazingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo lilizungumzwa Mheshimiwa Jafari Mweko ambaye pia alikuwa kuwa meya wa Moshi nakumbuka vizuri, alitaka itolewe tathmini ya namna ambavyo serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi imejipanga na namna ambavyo tunawezesha halmashauri zetu kufanya kazi ya kupeleka huduma kwa wananchi. Na nitapitia baadhi ya maeneo machache tu. La kwanza, miradi yote ambayo imeletwa kwenye bunge tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni miradi ambayo inapitishwa kwenye mchakato kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya halmashauri na kwenye kamati ya bunge ya TAMISEMI na utawala inafika kwenye bunge lako. Ni sehemu ya kwanza ushirikishaji. Sehemu ya pili ni namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika. Uchaguzi huu ulikuwa uhuru na haki, na waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa uchaguzi huu sisi tumeshamaliza, jamvi lilifungwa hapo na Mheshimiwa Jafo. Kazi inayofanyika ni kule. Na utaona watu ambao wanaleta hoja ya kulalamika hapa ni wabunge. Sasa sijui kama alitaka wao kwenye vitu wa mitaa na the same time wao wabunge, sielewi. Huko mtaani huko site hali ni shwari na watu wanafanya kazi yao kama kawaida ya maendeleo. Kwa kule site wale ambao walikuwa wanagombea wenye nafasi zao wanatoa ushirikiano wa kutosha katika shughuli mbalimbali. Hakuna malalamiko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tusipoteze muda. Huu ni mwaka wa 2020, tunaenda kwenye bunge na madiwani. Serikali za mitaa tumeshafunga mjadala wake. Lakini miradi hii kuonyesha kwamba kazi inachapwa na kumekuwa na uboreshaji mkubwa, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mfano, elimu msingi bila malipo ambao wenzangu wamesimama hapa kuanza kubeza sana. Na mimi nawashangaa, ukienda kwenye site kule, kwenye halmashauri, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, ukajaribu kuponda elimu msingi bila malipo, utapigwa mawe. Yaani wanafunzi wanaosoma kwa fursa hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni muhimu sana kwao. Wako watoto ambao walikuwa wanafanya kazi za ndani, siku hizi mabamedi hawapatikani, wanasoma. Watoto walienda sekondari wakashindwa kulipia ada. Serikali ya awamu ya tano inalipa ada, watoto wanasoma. Kwa hiyo msibeze vitu ambavyo wananchi kule wanavipokea. Zimetumika shilingi trilioni 1.01 kwa ajili ya msingi bila malipo. Lakini madarasa yamejengwa 19,808 ya sekondari na msingi, matundu ya vyoo 7,922, madawati zaidi ya milioni 5. Hayo mambo machache Mheshimiwa Naibu Spika nipitishe tu. Lakini vile vile tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Jafari Mweko akasema kwamba kuna viongozi wa serikali wamechaguliwa na wakajaribu kuondolewa bila kufuata utaratibu. Tunao viongozi wa halmashauri wanne. Mmoja alikuwa ni hapa Dodoma Manispaa, alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, alikiuka taratibu akaondolewa. CCM alalamiki, upinzani alalamika. Wa pili ni Kondoa, na yeye pia aliwapewa Chama cha Mapinduzi, aliondolewa baada ya kukiuka taratibu zile. Watatu ni Iringa mjini, Msigwa anasimama anatoa povu hapa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kule aliyekuwa meya wa Iringa amesimama amekabidhi ofisi kwa heshima kubwa. Yaani aliyeondolewa madarakani anakabidhi, anashukuru na anaomba kutoa ushirikiano kwa meya atakayekuwa unaongoza Iringa. Wewe unalalamika ambaye uko na cheo kile. Dar es Salaam, meya wa jiji alishaondolewa kwa mujibu wa taratibu, amejificha huko anafanya mambo yake. Haya mambo ni mambo ambayo hakuna aliyeonewa. Hata leo ukikiuka taratibu ukaondolewa, tunashughulika na wewe na kazi inaendelea. Tunataka watu wafuate taratibu za namna ya kuongoza halmashauri zetu hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine nataka niseme tu kwamba ni kweli mambo yanaweza kuzungumzwa sana, inafanyika siasa, lakini kwa kweli hivi, kwa mfano katika mkoa wa Dodoma tunatarajia kupata mbunge wa upinzani hapa. Watu wa Kigoma, watu wa Dodoma wanamshukuru Mheshimiwa Magufuli. Hizi barabara maelfu na mamia yanayotajwa, mastendi, barabara za lami na miradi mbalimbali hapa hawawezi. Na maana makao makuu ya nchi yapo Dodoma. Natarajia mwezi wa 10 mwaka huu watu wa Dodoma watampa shukrani Mheshimiwa Magufuli na wagombea wa chama chake, of course sitarajii kuweka hapa.
Lakini vile vile leo ukienda Tanga, Mheshimiwa Naibu Spika, nenda Tanga pale Tanga mjini, barabara za lami, taa, watu wanakaa barabarani pembezoni wanasoma usiku. Tutarajii kule Tanga lazima mbunge atakuwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna miujiza. Nenda Babati mjini, nenda Mbeya mji, enda kila mahali. Uchaguzi wa mwaka huu ndio tutapata mbivu mbichi. Wananchi wanaenda kumpa shukrani Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Umeme wa REA hivi kushusha bei kutoka milioni zaidi ya shilingi 300,000 mpaka shilingi 27,000. Kuku wawili tuna change na baki. Mheshimiwa Naibu Spika, piga makofi kwa Magufuli tafadhali. Hakuna namna. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, unajua wanasema Waswahili, ukitaka kumjua mtu tabia yake mpe cheo na fedha. Hawa wapinzani hawa wameunda baraza kivuli hapa, mliliona mlikuliona? Wangepewa nchi baraza lingekuwa lile, ila ndio sura yao halisi. Hawa wanazungumza kwamba amechangia fedha kwenye miradi ya maendeleo. Waulize wabunge wa upinzani, nani ametoa shilingi 100 akapeleka kwenye darasa fedha mfuko wa jimbo? Ndio natambia hapa, tukiweka tukaziba mwanya pale, hawana shilingi 100. Nani mbunge asimame kwamba ametoa fedha kwenye miradi ya maendeleo?
Taarifa mheshimiwa. Taarifa.
Hii ni fedha ya serikali, kodi ya Watanzania, ni serikali CCM wana roho nzuri sana na Magufuli ana roho nzuri, kuamini hao ukiwaswichi kidogo biashara imeisha.
Taarifa. Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ulinde muda wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilichosema ni kwamba hawa wangepewa nchi, baraza la mawaziri ambao wameunda mashoga, marafiki, mashangazi, wajomba, nchi ingekuwa hivi. Hii ndio hali halisi ya nchi ingefanana. Lakini vile vile ukiwauliza hao jamaa, ukiwauliza kama kweli unakusanya ruzuku ya miaka 5 umeshindwa kujenga hata ofisi moja, huwezi kuzungumza habari ya Magufuli ambaye amejenga lami kila mahali, amepeleka maji, amepeleka barabara, vituo vya afya, zahanati, nidhamu ya utumishi wa umma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Naomba address wabunge, sio hawa. Anapo address aseme wabunge, asiseme hawa.
Masikini wa Tanzania wanasema nani kama Magufuli? Na Mheshimiwa Naibu Spika, watu kama Magufuli hawazaliwi kila siku. Hawa wanaopinga watakuja kusoma vitabu vya historia kwamba aliwahi kuwepo Magufuli kutoka Chato na yeye alifanya mambo makubwa katika taifa hili.
Taarifa.
Tumwombee Mungu. Tarehe 25 mwezi wa 10, Mheshimiwa Esther Bulaya kule Bunda amepewa hospitali. Serikali ya CCM ina huruma sana. Huyu kapewa hospitali ya wilaya bilioni 1.5, asingepata chini ya CCM. Ipongeze CCM, na hiyo ndio habari ya Magufuli. CCM oye! 2020 oye! Nani kama Magufuli?
Mheshimiwa
Na Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu 2020 tunakutana Tarime vijijini.
Mwita Waitara.
Piga kelele turudi hapa kutoka hapa. Tarime vijijini, Tarime vijijini, iwe inanyesha mvua, iwe linapiga jua, iwe ni kiangazi, hapa tunarudi kutoka Tarime vijijini.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Waitara. Asante sana.
Mtafute kazi ya kufanya.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane kwanza. Tusikilizane kwanza. Mheshimiwa Mwita Waitara, wakati unachangia, waheshimiwa wabunge tusikilizane. Tusikilizane. Waheshimiwa wabunge tusikiliza. Mheshimiwa Esther Bulaya, wewe ni chief whip hapo mbele. Wewe ni chief whip hapo mbele. Chief whip mwenzio yule pale. Hao wenzio wana afadhali, wewe ni chief whip. Kwa hiyo tulia, maana wewe ndio unatakiwa utulize wenzio huko. Waheshimiwa wabunge tusikilizane, tusikilizane. Wakati Mheshimiwa Mwita Waitara, nitaeleza mambo mawili. Wakati akichangia kuhusu mchango wa Mheshimiwa Peter Msigwa, alisema ametoa povu. Nadhani neno sahihi ni wakati akichangia, sio wakati akitoa povu. Kwa hiyo hayo maneno yataondoka kwenye taarifa rasmi ya Bunge.